Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana Karim Mandonga Mtukazi baada ya kupata shavu la kuweza kuzichapa na bondia kutoka nchi ya Malawi pale Dodoma kwenye pambano ambalo linaitwa Kivumbi Dodoma 2023 Ubishi Ubishi, ambapo tunafahamu Juni 24 ndio kitawaka katika ukumbi wa Chinangali Park pale Dodoma. Hatimaye amepata shavu lingine kuweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, lakini pia kuendelea kusupport mchezo wa masumbwi, na ameshapata fight ambayo itafanyika kule Kahama. Sasa mkurugenzi wa PST Emmanuel Mlundwa kuelekea kwenye pambano hili, yeye ameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini jambo la kwanza ameweza kusema kwamba pambano litafanyika Julai 7, siku ya 7/7 katika mji wa Kahama. Lakini pili amesema kwamba wadhamini ambao wameweza kupeleka pambano hili kule Kahama ni kampuni ya Mekjoa, na kwenye pambano hili main card sasa itamhusisha bondia Issa Simba, yeye atapanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka DR Congo, lakini makazi yake kwa sasa anafanyia kule Afrika ya Kusini. Kwa bahati mbaya au nzuri naweza kusema, kwa sababu mambo bado hayajakaa vizuri, mabondia hao bado hawajatajwa hadharani kwamba watapambana nani, lakini tayari Karim Mandonga Mtukazi ana kibarua pale Kahama, yeye atakuwa kwenye undercard, lakini main card siku hiyo ni Issa Simba. Yeye anapigana na bondia kutoka DR Congo, lakini mkurugenzi wa PST amesema kwamba bondia huyo kwa sasa anaishi Afrika ya Kusini. Kwa hiyo mambo yako hivyo, mambo yameiva kweli kweli. Sasa Karim Mandonga Mtukazi yeye kama kawaida yake ameweza kuitambulisha ngumi ya Kitimbwi Yaya. Ngumi hii amesema kwamba itaanza Dodoma ikiwa katika lengo la kunolewa. Baada ya hapo itaenda kuonyesha kitimbwi kule Kahama siku ya 7/7, nazungumzia mwezi wa 7 tarehe 7 mwaka huu 2023. Hawa hapa wasikilize kile ambacho anakizungumza kuelekea kwenye mtanange huu. Ataanza mkurugenzi wa PST ndugu Emmanuel Mlundwa, lakini pia utamsikia Karim Mandonga Mtukazi na baadaye utamsikia Issa Simba naye akizungumza kuelekea kwenye pambano hili la Julai 7 mwaka huu 2023.
Pambano ambalo kubwa tunafanya Kahama. Kama mnavyoona tunao mabingwa wawili hapa. Kuna bingwa wa UBO wa kimataifa na bingwa wa PST ambaye ameshinda ubingwa wa Kenya kwa kumdunda Ukiamizi ya Uganda. Sasa sisi tumeona kwamba Kahama watu wasione, wanawasikia tu Mandonga Mtukazi, wanadhania kwamba anacheza Dar es Salaam tu, anacheza Kenya na hata kijijini haendi. Anaenda popote pale Tanzania watu wanapomhitaji. Na hii kampuni ya Makijoa Company Limited ndio inaidhamini PST Sports Promotion iweze kufanya hili pambano. Hao ni wachimbaji wa dhahabu, lakini kwa sababu wanapenda michezo ndio wamejikita kutusaidia kwenye hili pambano ili kila kitu kiende sawa. Maboksa wote watasaini mikataba leo kama utaratibu unavyosema, watasaini kwenye commission ya ngumi wakiwa chini ya chama chao cha mabondia. Na tukitoka pale utaratibu unavyokwenda, PST Sports Promotion itafahamisha chama cha mapromota, then itakuweka usahihi kwa kuomba rasmi kibali cha kamisheni. Kwa hiyo utaratibu utakuwa ndio hivyo, na pambano hili litakuwa tarehe 7 Kahama. Tunataka watu wa Kahama wajue kwamba Mandonga Mtukazi atampiga mtu au atafanyaje. Na vile vile Issa tumemtafutia bondia ambaye anakaa South Africa lakini ni Mkongo, atakayocheza kwenye ile pambano. Kwa hiyo kwa kifupi kila kitu kinaenda sawa sawa na tunategemea pambano litafanyika siku ya 7/7.
Bwana, kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia kukutana na ndugu zangu wote waandishi wa habari, na tukiwa na mdhamini wetu baba Mzee Mlundwa ambao walituweza kutupigania sisi mabondia tufike mbali zaidi. Cha pili pia natoa shukrani kubwa kwa Watanzania wote. Mwenyezi Mungu awape nguvu, waendelee kutufuatilia na waendelee kutuangalia na waendelee kutusupport katika mchezo wa boxing. Kwa maana mimi Karim Mandonga Mtukazi na kwa sina haja sana kujitambulisha jina kwa sababu ni mtu ambayo tayari nimefahamika. Wanasema kazi ni kipimo cha utu. Mandonga Mtukazi kitambulisho cha taifa la Tanzania. Wakazi wengi sana wa Tanzania wanajua kabisa Mandonga kwa sasa hivi alipofikia hana uwezo wa kwenda sehemu nyingine yoyote zaidi ya Dar es Salaam Tanzania. Sasa hilo swala tusiliweke sana akilini na tusilikubali sana kwenye jamii. Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Yaani ukishasema Mandonga Mtukazi mtu wa kazi, kokote pale Tanzania hii, nje ya Tanzania, iwe kijiji, kitongoji, Mandonga anahitajika afike kwa bidii sana, kwa sababu wanamsapoti wote hawapo mjini, wanamsapoti Mandonga Mtukazi wapo vijijini, wapo na mijini. Kwa hiyo kila walipokuwa wananchi kokote pale, kasoro kwa wanyama ndio sitaweza kwenda, lakini kila wanapokaa wananchi mi lazima nifike. Sasa basi, PST Promotion ambao wao wamesimamia pambano hili, na pambano hili litafanyika Kahama wakiwa wadhamini Big Joa. Sawa? Yeah, Making Joa. Hawa Making Joa ni wachimbaji wa madini. Kwa hiyo wao ndio wamesimamia pambano hili litakuwepo hapo Kahama. Kwa hiyo wakazi wa Kahama na wataarifu, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, nakuja kuhamasisha ngumi ndani ya Kahama na wakawa wakijua Mandonga si kuhamasisha tu, lazima nionyeshe mambo yangu ya ajabu. Nina ngumi ambayo nilikuwa naiongelea juzi kwenye vyombo vya habari. Hii ngumi inaitwa Kitimbwi Yaya. Hii ngumi Kitimbwi Yaya ni ngumi yenye masakata mazito sana. Hii ngumi wanasema hii ngumi ina hatari kubwa, kwa sababu kama ni ugomvi wa familia, bwana, ugomvi huo hauishi mpaka mmoja apoteze maisha. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi kaja na hii slogan Kitimbwi Yaya. Kwa hiyo Kitimbwi Yaya tutakwenda kuinoa Dodoma, na baada ya kuinoa Dodoma sasa wakawa wakijua wakazi wa Kahama, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, nakuja. Alafu sijawahi kupoa na sijawahi kuwa mnyonge katika maisha haya ya Tanzania. Nitakuwa mnyonge ndio ikawa nitaumwa. Na wakawa wakijua wakazi wa Kahama wataangalia yale yote walikuwa wanasikia. Hakuna sugunyo, hakuna ndoige wala peresu peresu. Sasa nimekuja na ngumi mpya inaitwa hiyo slogan Kitimbwi Yaya. Kitimbwi Yaya ni ngumi yenye masakata mazito. Yaani bondia anatakiwa kwenye kupima anapigika, ulingoni refa akatangaza ubingwa, bado anapigwa tena vile vile. Na tukishuka chini ugomvi unaendelea. Hiyo ndo Kitimbwi Yaya, ni ngumi yenye masakata mazito. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, japo sitakuwa main card, lakini naenda kuwakilisha, naenda kuhamasisha mchezo wa boxing Kahama nikiwa na professional boxer ambao atatetea mikanda yake na taji lake kwa taifa hili la Tanzania. Yoyote anayokuja atake anapigwa, anataka anapigwa. Ya, nashukuru sana Watanzania wote wanaotuangalia wajue Mandonga mtu kazi tarehe mwezi wa 7 tarehe 7 sikukuu ya 77. Bwana, tuko Kahama hapo.
Mimi naitwa Isa Simba, Isa the Lion King. Nasemaje? Simba amerudi mjini. Kumekucha sasa. Huyu Msouth Africa Mkongo dawa yake imefika. Yaani nakuja kukupigia mtu kama Mandonga alivyosema, atake anapigwa, asitake anapigwa. Yaani hapa tunaua, yani tutampiga kuanzia kwenye kupima na tutampiga refa akitangaza matokeo na akishuka tunampiga tena vile vile. Kwa hiyo wana Kahama, Shinyanga, Tanzania, lazima ubingwa ubaki nyumbani. Ndio naenda kutetea ubingwa wangu huu hapa awamu hii, kitaeleweka. Naua. Nishawaambia Mandonga ni naye hapa, mtu kazi, mtu wa kazi. Kazi tunaenda kuifanya Kahama, hawatoamini wa Tanzania. Uhakika na ni ukweli.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.